Fanya jambo. Akanipa kitu famasiala ndio ile Kigoma dawa zipo. Mimi kama mtu anabisha, kama unajijua mke wa mtu, mimi nirudi hapo daa sasa hivi, nipe mkono. Nipe mkono afu ndo utanijua mimi mtu wa Kigoma au vipi. Kama hujamuama mmewe. Mimi namtaka Ommy jamani, mimi Ommy amenichanganya. Ommy mimi sijui nini. Ommy ya jamani, Ommy mimi ataniua. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote, yani mtu pekee saizi naweza kukaa naye chini na kuongea naye ni mama, kwa sababu yeye ana Royal Tour na mimi kama balozi wa utalii natangaza, ndio tunaweza tukakaa chini tukapiga story. Watu wengine wote hapa mpaka uje na picha umepiga na RONALDO ndio tukae chini. Na mkinikera naenda kwenye nyama choma weekend hii. Afu ile nyama choma si unajua ile unamuita pale, we Bruno Fernandes, emlete chumvi. Sijui nani. We nani Maguire lete juice hapa. Maguire ndo kama anatutengenezea shisha nini kwa mkubwa CR7. Kwa hiyo kaeni kukutulia. Mimi ndo naongea. Nobody anatakiwa kuongea. Umeelewa? Nobody anatakiwa kuongea. Yaani wa Tanzania leo mmepanda ule mtumbwi wa Mandonga, ule mtumbwi wa vibwengo wanaosemaga today. Kwa hiyo hakuna mtakachoniambia. Jana nimekaa na picha zangu nikaangalia, nikaona hawa nikiwapostia leo hawa nitawachanganya, watashindwa kuamka, watafute sababu ya kutohesabiwa. Nikasema mimi nawavizia, mmeshahesabiwa tu ndo pa. Ewayo, unasema mimi nasemaje? Nilitaka niwapostie tangia jana, lakini nikawaangalia nikajua mimi wa Tanzania nawajua, mnaweza mkajifanya sisi tumefocus na mambo ya sensa hapo, mkajifanya mjaona, nikasubiria nyinyi, tulieni nyama nyinyi. Na kaa zangu kimya nasubiria, mmeshahesabiwa kama mko tayari ta ta, afu ndo mnyama nikaibuka ganganganga, mwamba huyu hapa, nikawabandika na RONALDO. Ukienda slide unakutana na Sancho. Yaani kila unayekutana naye pale wewe una ndoto yake. Mimi nimepiga na wote. Kuna time nikawa na nani? Alafu nadhani nimemaliza. Sasa kwa taarifa yenu, na kule Liverpool tuliwapiga kule. Si ndio wanajua mimi na mzizi? Wakaniita bwana huyu hapa Liverpool ndo mkubwa baada ya kuondoka Mane. Nadhani mnamjua namzungumzia nani. Na huyo naye nakuja naye vile vile. Umeelewa? Shughuli haijaisha. Shughuli haijaisha. Mtu yoyote anayetaka kwenda Manchester sijui wapi nini, if you nataka zile VIP treatment na nini, niambie tu. Maki nishagundua tukikutanaga na watoto wadogo hapo Taifa tunaleteana dharau. Sometimes mtu unafika ainuki kwenye kiti, aheshimu brandi, hauna mwangalia. Mimi naenda Manchester na treatiwa VIP na alikwa nyama choma na RONALDO, tuje kweli kusumbuana hapo juu kwa Mkapa. Haya, turudi ya masuala ya msingi. Sensa inaendeleaje? Mtu kama Mwijaku leo atakuwa kapata tabu, maki hajui anahesabiwa wapi. Hajui kama anahesabiwa, maki sensa inaweza makalani wale wakamkuta yuko kwa Kiba, au wakamkuta yuko kwa Makonde, au wakamkuta yuko kwa Chibu. Anapata tabu. Bongo mna drama bwana. Baki sensa inakukutia hujui uko kwa bosi au uko nyumbani kwako. Unawachanganya makalani. Mimi watu wananiambia kwa nini hutoi tagi? Sasa mimi si Mkongo, nyewe mna kichani.
Mimi nguo zangu zote mpya. Sasa hizi tagi zenyewe kuzitoa pia unachoka ujue. Kwa kila saa unazitoa inataka kazi, inabidi uajiri mtu. Kama mtu labda aje akae miezi 6 kazi yake kutoa tagi tu. Anatoa tu. Ndo labda. Anyway, tuendelee. Yaani mimi nachosemaje? Mimi nikiwa naongea nyinyi wote mnatakiwa mkae kimya. Sawa? Wote inatakiwa mkae kimya. Anayetaka kufungua mdomo fya, niletee hapo umepiga picha hata na Feitoto tu. Make huku mbali, huku mpaka upate visa. Ujaze fomu, upate visa, utafute nauli, upande ndege, haya ununue na hiyo tiketi mpaka uipate ujue. Umeelewa? Ndio uje. Too late. Na ukifika unaweza kukaa kule juu karibia na paa kule. Wachezaji unaona kasi sisimizi. Sasa nini yote? Anataka kubishana mimi, alete picha hata ya Feitoto ndio tubishane hapa. Make maele mbali huko. If not, na mkinikera ujue ile picha ya RONALDO na iposti tena. Naweza kuposti wiki nzima. Mtu akiniuzi na kuja Insta na posti picha ya RONALDO. Ukinini nakuja na posti. Mkinikera zaidi nampigia RONALDO naambia nakuja na nyama choma. Nije niwaueni kabisa. All in all, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ndugu zangu, we just have fun here. Nothing serious. Najua mi napenda utani kidogo, nimeamua leo tupige pige story. Sio kila siku tunaongelea vitu serious. Najua mambo ya sensa mmeshasikia we, mpaka ni tuongee kidogo. Anyway, it's a good opportunity for me nimepata. On serious note, nilikuwa nimealikwa na club ya Manchester, ilikuwa ni official kabisa mwaliko, kwa hiyo ndo nikaenda kwenda, but I was nervous to be honest kuwaona wachezaji ambao tumekuwa tunaona kama nyinyi. Unajua nimegundua kitu kimoja, hata mimi mtu akinifuata naomba picha, alafu nikamwona kama labda kama anatetemeka, ni kama haamini, huwaga nachukulia tu kwa nini? Lakini hata sisi, hata mimi kama binadamu nikikutana na mtu nayemkubali, especially unajua watu wengi sisi tunapenda mpira, tunapenda michezo. Kwa hiyo kwa mimi pia it was a very big opportunity kukutana na wachezaji kama RONALDO, wachezaji wote tumekutana nao, umeona, na mimi nika show love na kuonyesha wapi inatokea. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwenye page yangu itaendelea kuwadondoshia surprise ndogo ndogo, kila kuonyesha kwamba nilikutana na huyu nikaongea naye nini na nini. So it was a very very good big big opportunity kwangu, lakini nimefurahi sana kwa sababu ilikuwa dream, to be honest, ilikuwa dream kukutana na mtu kama RONALDO. Of course katika mpira huu wa sasa hivi kwa hii generation ukikutana na RONALDO na Messi, niambie. Kwa hiyo ya Messi asipotokea basi, lakini RONALDO, kwa sababu mimi kama unavyojua tangia zamani ni mshabiki wa Manchester, tangia RONALDO anacheza Manchester, na nimekuwa na kila anakwenda na mimi nipo, umeelewa? Kila anakwenda nipo, akihamia Juve na mimi namfuata. Unajua kuna ushabiki wa timu pia na ushabiki wa mchezaji. Mimi ni shabiki wa RONALDO. So nilivyoona kwanza anakuja ndio namuona yule hii bwana, si yule jamaa hapo, achana ile kumuona uwanjani anacheza wakati anakuja, ambapo manake tulikuwa sehemu ya VIP ambayo inakaa wachezaji pamoja na familia zao. So wakati anakuja, basi RONALDO yule. Jamani, na walinzi wake wale nini, so unajua naonaga huko kwenye TV, yani kila mtu unamuona wale wanaona wanaomzunguka hapo pale. Kafika nini, nikajua na hivi leo kachezeshwa dakika 5 huyu, sijui kama kuna picha. Basi imefika pale, kaja akasalimia salimia pale washikaji nini. Bahati nzuri nilikuwa na Naweza kusema ndo mtu wangu wa karibu Eric Bale, umeona, ambaye huwezi amini sasa maisha haya. Ambaye mimi Eric Bale nimekuwa introduced na Mwana FA. Mwana FA ameniintroduce kwa Eric Bale na akaniambia, ndugu yangu, make sure yuko poa. So hata nilivyopata huu mwaliko kutoka kwa Manchester ikawa rahisi sasa ku link up na Eric Bale. So nimefika pale, Eric Bale anaongea for Spanish, yeah, my brother akampigia, akamshtua pale RONALDO nini. Basi katokea tukapiga picha na nini. Alikuwa kidogo mood yake haiko nzuri because ametoka kucheza jana, kama mmeangalia mpira, alicheza kama dakika 5. Baada hapo tukapiga nani, tukapiga picha, tukaendelea na nani nyingine, lakini very very excited. Nadhani nyinyi watu wa mpira mnaelewa kwa level ya Cristiano. Kwanza ndo mwanadamu kwenye hichi chombo tunachowasiliana sasa hivi ndo anayeongoza kwa followers. Hivyo mfamasiala. Alafu kuna time kama kanigusa hivi nika, unajua kama ni mtu, unajua RONALDO umenigusa. Baki siwajuaga kuna zile selfie mtu anakuletea kichwa kama nyoka. Unajua hata sisi wasanii tukichokaga, oh mimi naomba selfie, unapeleka kichwa kama nyoka. Unajitabasamisha kidogo, cha picha imetokea, shughuli imeisha. Lakini mimi mkubwa akanigusa, yani kama we mwanangu, yani nikija Bongo wewe mwanangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Tupate opportunity. Unaona mimi nimetumia opportunity vizuri. Mama anatangaza Tanzania kwenye Royal Tour. Mimi nimeenda nimeulizwa, manake nimeandikiwa wakati kwenye email niliandikiwa na club inakuandikia email, okay, ukija unapenda kuvaa jezi gani na tukuandikie namba ngapi, unataka mgongoni andikwe nini, jina la mchezaji au jina lako. Mimi nikaambia niandikieni namba 7, jina andika Tanzania. Unajua watu wangapi leo kulikuwa kuna, manake jana kulikuwa kuna maandamano pale, baadhi ya mashabiki walikuwa hawataki familia inayomiliki club ya Manchester, Glazer family. So walikuwa wanapiga kelele. So mimi nilikuwa pale nje na mimi nashangaa kidogo na nini. He, nimeshangaa kwenye Sky Sports nimetolewa, lakini wametoa kwa sababu huku nyuma jezi yangu imeandikwa Tanzania. So tunapopata nafasi kama Watanzania sehemu yoyote tumsaidie mama kutangaza utalii, utalii utuletee pesa. Kwa mimi ni balozi wa utalii, utake usitaki. Kama mtaki na posti tena picha na RONALDO au namuunganisha hapa sasa hivi, sababu nimeona hapa message yake imeingia wakati naongea na nyinyi. Ananiuliza vipi wewe ushamka? Sasa mimi ndo nilokutana na RONALDO, mtaribishia. Maki unaweza ukakaa, muha, muongo huyu. Muongo. Kwanza kapige picha hata mchezaji wa daraja la pili hapo ndondoka hapo, afu ndo uje ubishane na mimi. Lakini sasa hivi usiongee chochote. Yaani wewe kama Mtanzania kaa kimya. Usiongee chochote, mimi ndo naongea. Tanzania nzima leo naongea mimi tu. Nakwambiaje? Hata awe msanii atoe nyimbo leo hii akamfufue Michael Jackson, aimbe naye nyimbo itoki. Leo mimi ndo naongea. Nyimbo yako utakuwa umeitupa chooni. Hivyo unamjua RONALDO? Anyway, so nikatumia opportunity. Kuna baadhi ya wachezaji, I'll share the post kwamba nishasahau kama niko Uingereza tena, huku mambo hayo tushasahau, mambo ya internet sijui imefanyaje, mtandao sijui umesheki sijui umefanyaje. Kwa hiyo nawaomba tu wa Tanzania, Idris unataka nini? Umeona bwana?
So ni bahati kubwa na nzuri, big opportunity. Nimejaribu kumrequest Idris hapo, lakini naona amedecline. Najua kwa nini. Sasa unaweza kukuta yuko kwake pale, anakuwaga makochi yako ovyo nini, atandiki afanyaje. So ni watu ma smart tu kwenye mitandao. Fala. Ongea na mafans waone unapolala hapo. Basi hapo kuna watu hapo wananiangalia katika ile jicho la husda. Naangalia mimi kwa jicho la husda. Nimeaga. Kwanza mimi mganga wangu yeye hajaniomba hela. Namtumia M-Pesa kila asubuhi, ile M-Pesa ile nimeiweka automatically inakuwa inatuma tu yenyewe. Akiamka tunakutana na 200,000 kata. Kwa hiyo kila ukianza kunipiga mimi msumari yule mganga anaipangua. Sio nikamwambia yule mganga bwana sikiza, naomba mzizi kidogo niwapatie nani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi naitwa Omar Nyembo Ommy Dimpoz CR7. Utaki jiue. Umeelewa? Utaki jiue. Ommy Dimpoz CR7. Kwanza usibishane na mimi kabisa. Huko mlipo kuna giza, mimi huko nilipo bado jua lipo. Kwa hiyo usibishane na mimi. Yaani wewe una sababu ya kubishana na mimi. Sawa. Sensa njema, lakini namwambia kakangu Mwijaku, watu wa sensa hata wachanganya makalani make wanashindwa kuelewa yuko wapi. Yuko wapi Mwijaku? Mbona simuoni? Kuna mtu ameniambia Mwijaku amejoin. Want to see him. Too much request, too much. Hata sioni zingine. Where is? Sioni bana. Anyway, shukrani sana. Nikiripoti live kabisa kutoka katika viunga vya jiji la London. Ni mimi ndugu yake na RONALDO ambaye weekend hii tunachoma nyama. Umeelewa? Weekend hii tunachoma nyama nyumbani kwa RONALDO. Atakayekuwa anatutengenezea shisha ni Maguire. Ndio mnaniua sasa. Lakini siku narudi Bongo sitaki mwanze kuniwekea vingola, sitaki kunipokea kama ile gari la wazi la Yanga. Si unajua tena RONALDO. Sawa.